Crazy Rocket now available on PMBet.
Nipo na owner na founder wa Premium Security Bwana Abeid Mvuma, ambaye nataka kwanza tuambie machache tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa mashindano, hatua ya nusu fainali ni hatua kubwa sana. Wazo ulikuja nalo la kuandaa mashindano ya Premium Security, tuambie mapokezi yake kwa wanatemeke, kwanza kuiona kampuni ya ulinzi ikiandaa mashindano michuano ya mpira wa miguu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana balozi wa Premium Security Mr. Pablo. Mimi kusema kweli lengo mashindano haya ilikuwa lazima nifanyie Temeke kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Temeke. Mimi ni mkazi wa Temeke na mzaliwa wa Temeke. Kwa hiyo nikaona nipata hii fursa basi niwapelekee ndugu zangu, niwasogezee ndugu zangu na wapate hizi burudani. Kwa lengo kubwa ya mashindano kwanza kabisa ni kutambulisha kampuni yangu na vile vile ni kufanya wanatemeke wenzangu nao wapate burudani.
Binafsi watu wangependa kufahamu zaidi kuhusiana na kampuni yetu ya Premium Security, namna ambavyo imejizatiti hasa kwa wanatemeke katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mapokezi ni makubwa hasa. Wewe umejitofautisha wapi katika michuano?
Nadhani umeona mwenyewe wingi wa watu waliokuja leo hapa kwenye hii tukio letu la leo. Hii inaonyesha dhahiri kwamba wanatemeke wamepokea kwa mikono miwili na wanatamani haya mashindano yafanyike kila baada ya mwezi. Umeona, lakini nimewambia hapana, tutakuwa tufanya kila mwaka haya mashindano katika mwezi wa Ramadhani. Na nimefurahi tumeanza hatua ya awali vizuri na sasa hivi tuko katika hatua ya nusu finali. Nimewaita wenzangu tulishirikiana wote hawa wanatemeke wenzangu kuja kutathmini, je, tumepatia wapi au tumekosea wapi? Lakini tumeona asilimia kubwa komenti zao zote wanasema tumepatia asilimia 80. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda tumejipanga kwa nusu finali kuanzia kesho na kesho kutwa, tuangalie na finali yenyewe siku ya tarehe 6.
Nini hasa watu wanakipata waliofika hatua ya nusu fainali na fainali kutoka kampuni namba 1 ya ulinzi Tanzania, Premium Security?
Kampuni ya Premium Security kuna vitu tuliandaa. Kwanza kabisa tumeandaa jezi kwa kila timu ambayo imeingia nusu finali. Kila timu imepata jezi seti moja. Lakini ukumbuke finali timu itakayochukua ubingwa inaondoka na mbuzi wawili pamoja na jezi tena seti moja. Mshindi wa pili anaondoka na jezi seti moja. Kwa hiyo utaona kuna timu zinaondoka na jezi zaidi ya pea mbili katika mashindano. Tumeona tuwape jezi ili mradi iwe kumbukumbu kwao vile vile kwamba sisi tulicheza mashindano haya na tumefika hatua fulani. Na wewe mwenyewe umeona watu wanatambiana sana hapa. Unaona timu zote zinatambiana na nini, huyu sio kanichukulia uzi kafanya hivi. Yote ni chachu ya mpira yetu ya mchangani. Kwa kweli mimi ni washukuru wanatemeke wote kwa kunikimbilia na kuja kuonesha kwamba nilichokipanga kimefanyika au nilichokiamua kimefanyika vizuri kwa 100%.
Tukumbushe kidogo kwa uchache tukiwa tunaendelea kupata iftar, kampuni yetu ya Premium Security tukitaka kuitofautisha na kampuni zingine, sifa, uweledi wa kazi, aina ya watu ambao wapo katika kampuni yetu na nini hasa tuna provide pale mteja anapohitaji huduma kutoka Premium Security.
Kwa kweli wewe ni balozi, ni shahidi kwa hilo. Mimi nafanya kazi kiprofessional kabisa, kampuni yangu inafanya kazi kiprofessional kabisa. Wewe mwenyewe utaona malindo niliokuwa nayo mimi asilimia kubwa ni malindo nyeti ambayo mimi ninayo. Hii yote inadhihirisha kwamba kuanzia watu wangu wa marketing, watu wangu wa operations, watu wangu wa management ya juu wanaweza kufanya hii kazi. Nimechukua watu ambao wenye uwezo wa hali ya juu ili mradi nisiharibu kazi. Wewe mwenyewe unaona ni shahidi kwa muda wa miaka hii minne mitano tayari tushapata jina kubwa. Hili jina sio kama linakuja bure, hapana. Hili jina linakuja kwa sababu ya ufanyaji kazi wetu ni mzuri na uboreshaji wa huduma zetu ni nzuri. Tuna patrol kazi mwenyewe umeona, tuna pikipiki, tuna alarm, tuna yani wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo hii inaonyesha ni tumejipanga katika kuleta mapinduzi ya security katika nchi yetu. Na Premium Security ipo Tanzania nzima. Tupo Tanzania nzima, tunafanya huduma yote Tanzania nzima kama unavyoona mwenyewe. Yeah.
Shukuru sana na zaidi kwa iftar. Mimi naondoka nimeshiba bwana.
Asante sana, karibuni sana.
Tunapatikana wapi?
Sisi tupo Kisota. Tupo Kisota Kigamboni, ndio makao makuu yetu alipo, lakini tuna branch Dodoma, tuna branch Mbeya na sasa hivi habari njema ni kwamba tunafungua branch kubwa sana pale Mwanza. Tutaambiana, lakini ndani ya mwezi huu wa 4 inshallah tumeshafungua tayari branch yetu ya Mwanza.
Ni branch kubwa sana tutafungua pale Mwanza.
Asante sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana, we believe, we believe, we believe. Chagua Premium Security kwa huduma mbalimbali za ulinzi. Jina langu ni Pablo Almas, balozi wa Premium Security, machache kutoka kwa owner mwenyewe Abedi Mvuma. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ikiwa tunaendelea kupata iftar ya mwaliko kutoka Premium Security hapa Kigamboni Kisota, tumepata nafasi ya kukutana na mjumbe wa kamati Young Africans Alex Ngai. Mjumbe, mambo vipi?
Safi, habari ya kwako?
Nzuri kabisa. Habari za kikao?
Fresh.
Tulikuona kwenye kikao na wewe na sofa hatujafanikiwa kusikia yale yaliyojadiliwa. Pengine kwa uchache au juu juu tunaweza kufahamu, maana hata waandishi walikuwa pale lakini hawakupata nafasi ya kusikia yale ambayo yamejadiliwa ndani kuhusiana na mchezo wa Young Africans ulioahirishwa dhidi ya Simba Sports Club ambao ulihitajika kucheza siku ya tarehe 8.
Mimi niwashukuru bure nani ya wa Premium Security kwa kuweza kutualika kwenye iftar. Iftar ni nzuri, tumepata iftari safi kabisa. Niwaombe Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia wawe na moyo huu wa kujitolea. Na vijana nao naona kuna timu ambazo zimealikwa hapa, zimekuja ambazo zimeingia nusu finali nazo zimekuja hapa, tumepata iftari pamoja, alhamdulillah.
Iftari yako ya jana ilikuwaje? Maana mwaliko niliupata lakini baada ya kikao sikupata taarifa kamili.
Sikukuona, ndio maana nimeshangaa kukukuta huku.
Tuambie pengine hiki ambacho anakifanya Abeid kuvuka sasa kampuni ya Premium Security kufika hatua ya kuandaa mashindano, kutoa jezi kwa vijana, na nimeona umetoa ahadi kwa vijana ambao pengine utakuwa umevutiwa hasa na viwango vyao, unaweza kuwatafutia namna moja ama nyingine kwenye klabu hizi za Championship, ligi kuu, waweze kuanza maisha yao ya soka. Nini hasa kimekuvutia katika hii michuano?
Kwanza nimpongeze Bwana Bedi na kampuni yake Premium kwa sababu kwanza kampuni yake nadhani hii ndo mara yao ya kwanza kuandaa michuano kama hii. Umeona? Ni jambo zuri kiukweli na ni jambo la kujitolea. Vile vile mimi kama unavyojua mimi ni mtu wa mpira, umeona, na asilimia kubwa timu za vijana za Young Africans ziko chini yangu na mimi ndo nazoziangalia kwenye kila kitu. Bahati nzuri kwenye kamati yao ya maandalizi ya uendeshaji wa michuano hii kuna kijana wangu anaitwa Madega ambaye ni team manager wa under 20 ya Yanga. Kwa hiyo ndo anayesimamia michuano hii ya Ramadhani hii ya kina Abedi. Mbeya nilipata kipaji nikakichukua, nilipata sehemu nyingine Mbagala nilialikwa kwenye Sport Pesa nikakichukua. Umeona, baada ya hapo na huku nako nadhani nitafuatilia kuanzia nusu finali, nadhani ndio hatua za juu zaidi ambazo tunaweza kuona watu wazuri, krimu nzuri kabisa za kuweza kuwasupport nao wakasogea mbele, na vile vile kupata wachezaji wazuri ambao wataweza kuja kuifuata timu yangu hata na vilabu vingine ndani ya Tanzania, kwa sababu hii ni familia ya mpira na wote tunatakiwa tuisaidie na tusaidiane, tushikane mkono ili watu wasonge mbele zaidi.
Mjumbe, tukiachana na hiki ambacho kimefanywa na Abeid, mpaka inafikia hatua ya kuhitaji busara zaidi, hizi sheria na kanuni zinashindwa vipi kufanya kazi ingali nyinyi mnasema kwamba kanuni zipo wazi kwa timu inayokeuka kitu fulani adhabu yake ni hii, na timu fulani iliyotimiza kanuni na sheria wanapaswa kufanyiwa hiki. Ugumu uko wapi mpaka leo hii mnafikia hatua kufikishana mpaka kwa waziri wa michezo kutafuta busara kati ya Simba na Yanga?
Unajua bwana, una shida sana. Umeanza kuniuliza mwanzo nimekukwepa, lakini bado ning'ang'ania. Mimi bwana Pablo nikueleze ukweli kabisa. Siwezi kulizungumzia hili jambo kwa sasa hivi kwenye engo yoyote tena, kwa sababu kama unavyojua jana tulikuwa na vikao na Mheshimiwa Waziri. Tulianza sisi kama Young African, akatusikiliza hoja zetu, tuliwasilisha malalamiko yetu, tuliyatoa. Mwisho wa siku nadhani walifuata wengine, sijui walikuwa ni Simba, baada ya hapo nadhani walikuwa ni TFF na bodi ya ligi. Kila mmoja alikuwa ametoa nadhani maoni yake na mapendekezo yake vile anavyoona, ili mradi tuweze kujenga mpira wetu wa nchi tuzidi kusonga mbele. Lakini baada ya hapo nadhani kutokana na makubaliano ambayo yalikuwepo ndani tunatakiwa tusubiri, kwa sababu kwanza hata huko mbele tutakapokuja kufikia Hakutokuwa na maamuzi ya serikali. Serikali haiwezi kuamua kwa sababu ikiamua itaonekana imeingilia kwenye masuala ya mpira, kama watu wa mpira wanavyopenda kujifichia kwenye hicho kichaka. Umeona? Kwa hiyo labda wanaweza tu wao watakachofanya kushauri nini kifanyike, hiki kiondoke, hiki kifanye nini na nini, lakini mwisho wa siku maamuzi ya mwisho nadhani yatabaki kwa watu wa mpira wenyewe ambao ndio wenye jukumu la kusimamia mpira. Kwa hiyo nadhani hilo hebu tuliache kwanza, tusubiri ndani ya siku mbili tatu hizi nadhani tutakuwa na kikao cha pamoja sasa cha magrupu yote matatu yanayo, mimi nasema yaliyopishana kidogo kauli, lakini nadhani kwenye kupishana kote ulikuwa kwa ajili ya maslahi mapana ya mpira baina yetu sisi kama vilabu pengine na mamlaka zinazoendesha soka. Mimi naamini kabisa jambo litaenda sawa na kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu watu wote ambao tuko kwenye tasnia ya mpira wote tuna akili timamu.
Bwana, umemsikia hapa mjumbe anasema kwamba huenda kuna vijana watapatikana kupitia michuano ya Premium Security. Ujio wake wewe unaozungumzia vipi hasa katika hii hatua ya nusu fainali?
Kwa kweli nimefarijika sana ndugu yangu au mjumbe wangu Alex Ngai, na nafahamu uwezo wake kutafuta kuangalia wachezaji. Yeye mwenyewe mpira kwa sababu kacheza. Kwa hiyo licha
Amecheza zamani yake sana. Mimi sijawahi kumuona.
sana zamani, lakini hamna mchezaji wa zamani na sasa hivi wale wote sawa sawa. Sheria zinabadilika sasa hivi. Zamani kapteni ananyoa kipara, siku hizi kapteni anavaa beji, hicho tu basi. Na zamani kipa anavaa suruali, siku hizi kipa anavaa hata pensi. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Lakini uwezo wa uwanjani uko vile vile ndugu yangu. Umeona? Na mimi muahidi ndugu yangu, vipaji vipo. Aje nusu finali akisema anakuja kesho, atakuja kuangalia vipaji vipo. Unajua siku hizi mpira sio kwa biashara ndugu yangu. Huo ndio ukweli. Mpira biashara sasa hivi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hawa viongozi ndio wanafanya mpaka watu wa vijana wazidi kupata hamasa. Mbona kuongea na vijana hapa, vijana wamefurahi kabisa hapa. Na kesho kwambia anakuja. Kwa hiyo wale vijana ndio nje kuna mjumbe pale, nje kuna kiongozi wa mpira pale. Nadhani umeelewa hilo.
Mjumbe, neno lako la mwisho.
Mimi niendelee kuwashukuru tu waandaaji wa iftari hii, Premium Security, na vile vile waendelee kujitolea kwenye jamii. Bana, michuano inaendelea kesho nusu finali, sio? Jitahidi sana mpira uchezwe. Kusiwe na ujanja ujanja.
Hapo kwenye ujanja ujanja unamaanisha nini?
Kusiwe na ujanja ujanja, kusiwe na mambo ya kukimbia kimbia. Waamuzi wachezeshe kwa haki, hatimaye apatikane bingwa ambaye anayestahili. Tuokote vipaji vizuri kabisa ambavyo tutaweza kuviendeleza. Naamini mwisho wa siku itakuwa ni michuano bora ambayo itaendelea kuwepo kila msimu inshallah.
Bwana, mwakilishi kutoka Underdogs, neno moja nililoambiwa na kapiteni pale ni kwamba fanyeni yote mwatoe nusu fainali, kwa sababu wao fainali hawana maana, mara zote wamezoea kucheza fainali. Vipi kwa upande wenu?
Na sisi tunawapa salamu kama walivyotoa salamu zao, tumezipata. Sisi mara zote pia tumezoea kucheza fainali kama wao walivyozoea kucheza fainali, na sisi tumezoea kucheza fainali, kwa sababu mwezi mmoja nyuma au wiki tatu nyuma tumetoka kucheza fainali. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu tu kufika fainali.
Hii michuano ya Premium Security imeweka karibu sana nyinyi watu, especially watu wa Temeke, mkikutana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mnacheza michuano. Binafsi unaizungumzia vipi?
Hii michuano binafsi yangu naizungumzia ni michuano, kwanza ni michuano bora kwa sasa hivi Temeke katika haya mashindano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yametufanya tunakutana vijana, tunajumuika kwa pamoja na yanatoa fursa mbalimbali kwa mdhamini wetu Premium Security. Na
Tuambie sasa, fainali unaitaka, kombe unalitaka, lakini mpaka kufikia hatua hii timu zote zilizofika nusu fainali ni timu bora. Yupi hasa unadhani unatamani kukutana naye ukiachana na kapiteni? Kuna Nyuma Sheli, kuna Mkunguni, kati yao pale nani kidogo dhaifu ama nani ukikutana naye utavuta pumzi na kushusha kwa kushukuru?
kwanza mpaka ukiona timu inafikia hatua ya nusu fainali basi ujue hakuna timu dhaifu. Timu zote zilizofika nusu fainali zote ni timu bora, hakuna timu dhaifu, na yoyote atakayepita, kama mimi nitajaliwa kufika fainali, yoyote nitakayekutana naye basi inshallah mpira utachezwa, dakika 90 zitaongea.
Kila la heri.
Asante.